Inasemekana Uvira kuna baadhi ya wasanii wanaongoza sana kwenye masuala ya kununua views.
Ilikuwa na viewers 23,000, afu ghafla ikashuka kwa kwenye 18. Unaona? Kwa hicho kitu ilionyesha kwamba inakuwaje mpaka kufikia hata ya meneja wake Mel Media ananiandikia, oh, sijui nini tunashushiana brand sijui nini. DJ Lazim Kali mimi namfahamu, hata na kazi zake nazisikia. Kuna huyu Lizo Scar Chui, kuna huyu Tina Brenda.
Ya, kuna kipindi nimeona, sijui kama ni wewe, lakini sasa itakuwa ni wewe umemtoa kwenye group lako. Kama ni yeye, kama ni wewe.
Yeye ndo alimtoa kwenye group lake.
Ndio amekutoa kwenye group. Na hii imetokea vipi?
Mimi nami sikujua, sababu niliona tu ghafla ni wakina Ashilian wana present vizuri, Mr. Gave ana present vizuri, The Sex Brianna ana present vizuri, Professor Mairo ana present vizuri.
Haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV Online. Mimi nataka DMS Showboy, Zebari Boy kile ke mtoto wa Mameloje, na siku ya leo tumekutana na moja kati ya mapaparazi wakubwa ambaye ametokea Uvira na sasa yuko Baraka. Inakuwaje bro?
Safi safi.
Ya kwanza ujitambulishe.
Naitwa Matty Amissi ya Paparazzi Uvira.
Je, hii ni mara kwanza yako unafika Baraka au?
Hapana, sio mara kwanza, kama mara 4 au 5, lakini nakuwa niko napita naenda sehemu zingine ndo napita hapo.
Ya, labda niseme Mungu ametubless leo kwa sababu nadhani hata tumejuana muda mrefu kupitia Facebook, tuna chat WhatsApp, lakini nadhani ndo mara ya kwanza, the first time tunakutanana. Na niseme vile vile karibu Baraka.
Asante sana, nimependa Baraka, pako sawa.
Yeah, nadhani wewe ni mtangazaji unafanya paparazzi hapo kwenye radio vile vile na kwenye social media. Labda tuseme kitu gani ambacho kimekuinspire mpaka leo kwa mtangazaji?
Utangazaji ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwanza binafsi. Kwa hiyo nilikipenda na nikaona kwamba ni vizuri nikikifanya kitu ambacho mimi nakipenda. Na ndio maana nakifanya.
Yeah, kuna mtu ambaye amekuinspire mpaka akasema huyu jamaa anafanya face subiri na mimi kama huyu?
Yeah, nilikuwa namfuatilia sana mtangazaji mmoja hivi Tanzania anaitwa B Dozen. B Dozen ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia na muangalia ikasema na mimi natamani, yani in short yeye ndo alini inspire mpaka kufanya utangazaji, kusema kwamba yani natakiwa nichukue mwondoko fulani hivi wa kufanya utangazaji.
Mimi sasa nimeweza kusikia Matty kwenye radio kipindi ni nadhani mara ya kwanza mimi kuona mambo yako ya paparazzi Uvira ni kipindi umepost picha moja hivi ya msanii Sadi Baba alikuwa kwenye edition alafu anasinzia. Nadhani pale ndio ilikuwa safari yangu ya mimi kwanza kumjua Matty Amissi. Ile picha mpaka ile post imekuwaje kwanza?
Unajua kwamba watu wengi wao hawajui nini cha kufanya. Unaweza ukanijua mimi Matty Amissi na ukanikwepa ukasema kwamba nikimwona huyu jamaa lazima nifiche haya mambo ili asiyapost. Lakini mimi nakuwa na watu ambao natumika nao. Kwa hiyo sehemu yoyote unaweza kuwa upo na akakushika picha na mimi nikaipata kwa haraka na nikapost. Na maana unanikwepa mimi, lakini kuna mtu ambaye huwezi kumkwepa. Kwa ndio ananifikishia ile kitu. Na tunapost vile kwa makusudi sababu ya kurekebisha vijitabia fulani vya wasanii, na kuhakikisha kwamba huyu mtu anatembelea kwenye mstari huu. Sio kwamba tunapost sababu ya kudharaulisha wala kufanya nini, lakini tunapost kwa sababu ya kunyoosha tabia ambazo sizo kwa hawa wasanii ambao ni vioo vya jamii.
Ya, na labda baada ya ile posti ya ikuleta tofauti kati yako na Sadi Baba?
Naweza nikasema tofauti kama ilikuja kutokana na maneno ya watu, sababu baada ya ile posti Sadi Baba alifanya show na Brianna, ilikuwa ni show gani ya Shikashika kama sisahau. Kutokana na vitu ambavyo vilitokea kuhusu hela sijui nini, ilibidi niende nimuone Sadi Baba asubuhi yake baada ya show. Tuliongea na Sadi Baba vizuri tu, hamna tatizo lolote, tuliongea, tupiga story, tumemaliza tukaachana. Lakini baada ya hapo nikaja kuanza na jamaa kama mini mind nini, lakini mimi unajua mimi sinaga tatizo na mtu. Hata nikikuposti ukikasirika, ukifanya, lakini mwisho wa siku tukikutana lazima tu mimi nichukulie poa, nikusemeshe, nifanye nini. Hata kama ulikuwa na nia kusema kwamba unaweza ukafanya vurugu, lakini vurugu inakuwa haipo, sababu mimi mwenyewe ambao nilikuwa natakiwa kufanya vurugu, unanikuta kwamba niko tofauti na ile vurugu ambayo unaifikiria.
Ya, na labda sasa tuseme ni mmoja kati ya watangazaji, unaielewa vizuri game ya Uvira na leo kwa Baraka, labda ni tofauti gani kati ya muziki wa Uvira na muziki wa Baraka?
Sema mziki wa Baraka sijaufuatilia sana, lakini naweza kusema kwamba Uvira tuko sehemu ambapo kuna urahisi wa vitu fulani hivi, kama kupata contact za watu wa Burundi, Tanzania, kuna ule ukaribu na hata pia mipaka ipo. Yaani unaweza ukataka kufanya video yangu enda kufanya Burundi, kwa hiyo haikuchukui gharama nyingi sana tofauti na mtu ambaye anatoka Baraka. Na kingine watu wa Uvira tunajitoa sana kwa kusupport kazi zetu.
Jiulize kama mimi, yani napoteza muda, napoteza pesa kwa sababu tu ya kupromote kazi za nyumbani. Japokuwa watanitukana huku, huyu atachukua hichi, huyu anachukua hichi, lakini bado niko vile vile na bado na support. Lakini mpaka sasa hivi Baraka, hata mimi wakiniambia nitaje watu watatu ambao wanajitoa sababu ya muziki wa Baraka, labda nikimtaja mmoja na mtaja Eloge. Simjui mtu mwingine wote yule ambaye anajihusisha sana na muziki wa Baraka tofauti na Eloge ambao ni wewe hapa. Kwa sababu ndio maana nasema kwamba Uvira kuna kale kitu na watu wanajitoa. Kuna watu wanajitoa, watangazaji pia Uvira hivyo hivyo. Sijui kama na Baraka kuna watangazaji ambao wanajitoa wanakuwa wanaposti nyimbo za wasanii au kazi za wasanii. Labda wewe utaniambia.
Yes, watangazaji kuna ambao wanasupport wako japokuwa wanaishia redioni, labda niseme kazi zao hazipiti sana kwenye masuala ya mitandao. Leo ni redio ambayo inasikika hapa ni Baraka, lakini mtu wa Uvira ni vigumu sana kusikiliza hiki kitu ambacho kinapitika kwenye redio, lakini kama wanapush kwenye mitandao nadhani watu wengi ambao wanaona.
Na labda ningeshauri kitu kimoja, watu wanatakiwa waelewe hichi kitu. Radio na mtandao ni media zote, lakini mtandao una nafasi kubwa. Kwa hiyo unapopost kitu cha msanii kupitia mitandao, unakuwa unampa yule msanii fursa ya kujulikana sehemu tofauti tofauti ambapo walikuwa hawamjui. Radio unaweza kusikiliza sasa hivi, na nisikudanganye, ni vijana wachache sana ambao wanasikiliza radio. Unaweza kukuta kijana anambia mara mwisho kusikiliza radio kwa wakati gani? Anaweza kumwambia muda mrefu sana sisikilizi radio. Lakini ukimwambia una muda gani uchat, atakwambia siwezi kupitia hata saa moja sijachat. Kwa hiyo wa focus sana kwenye mitandao ya kijamii. Radio nao ni vizuri ndio, lakini wa focus pia kwenye mitandao ya kijamii, maana hii ni njia rahisi ya kutambulisha vizuri kazi zetu.
Nadhani vile vile wewe bwana Matty Amissi uko Uvira, lakini sometimes unafuatilia muziki wa Baraka. Hivi wewe kama wewe ni kwa mtazamo wako ni wasanii wangapi wa Baraka ambao wanafuatilia kazi zao na unaona hawa kweli wanafaa wanafanya poa?
Kwa Baraka kwanza nilikuwa natafuta contact ya mtu ambaye anaweza kuwa na nifanyia wepesi wa kupata habari za Baraka, lakini mpaka sasa hivi yule mtu kabla sijampata niseme, niliwahi kuongea na Rashidi, sijui Rashidi ni ya, nikamwambia nahitaji zile ile, yani watu wanafanya kazi, mtu anamtumia nini nini, kuna event fulani ili tu tuna share, lakini inakuwa hazipatikani.
Rashidi
Lakini kupitia nani mavijawasomi.com nazoea kuonyesha, nikaona posti wanaandika mtu, yani kwa wasanii wa Baraka hapa kuna wale ambao nawafahamu kwa jina lakini sura inakuwa sifahamu. Yani kama kuna huyu DJ Lazim Kali mimi namfahamu, hata na kazi zake nazisikia. Kuna huyu Lizoscar Chui, kuna huyu Tina Brenda, kuna nani mwingine? Na kuna mwingine ambaye namsikia ila sijawahi kusikia kazi yake moja, Babu Johnson, sijui Babu Johnson.
Bob Johnson.
Yeah. Sijawahi kusikia. Na kuna mwingine jamani mbaga nyimbo, nilisikiaga nyimbo lakini jina sijui. Sijui wa Mochimba Bope ni huyo, yaani ni ngoma ambayo nilisikiaga toka kitambo lakini msanii simfahamu.
Ndio wewe Babu Johnson. Nadhani kwa Baraka vile vile utapata nafasi ya kumfahamu. Labda tuseme tukiegamia Uvira sasa hivi, muziki wa Uvira ili onekane mtu anafanya poa, ni msanii mkubwa, ni lazima awe na views nyingi YouTube. Hii kwako unaiona vipi?
Unajua kwamba zile viewers ni numbers tu. Na kwa kimitandao ndio inapima kazi za mtu zitazama vipi. Lakini kuna mtu anaweza kuwa na namba nyingi lakini na sio msanii. Mfano leo hii nimeona posti ya Bernard Debs, nyimbo yake ya Mgele 200K. Unaona, yani inakuwa nyimbo kubwa Kivu nzima. Hakuna Kivu mtu ambaye ambaye kashafanya ikawa na hizo namba. Lakini ukija sasa kuangalia sasa Uvira, ukiuliza watu watano tu, unamjua msanii Bernard Debs ana posti zingine. Nasema kwa sababu inawezekana wakasema hivyo, na labda unaweza kuuliza wale watu watano ambao wanamfahamu, wakasema wanamfahamu. Lakini unakuta kwamba hizi numbers kuna uwezo wa kuzipata bila hata password kupitia hela. Lakini umaarufu unabidi kazi ndio inatetea. Kwa hiyo ndio vitu vile ambavyo viko tofauti. Kwa hiyo wasidumazwe na namba, wafanye kazi.
Na vile vile inasemekana Uvira kuna baadhi ya wasanii wanaongoza sana kwenye masuala ya kununua views.
Hilo halina ushahidi, lakini nasikia ila hilo halina ushahidi. Na hasa tukiangalia wasanii wote sehemu zote ambao wasanii ambao wana numbers kubwa za views za nini kwenye mitandao, huwa wanaambiwa tu kwamba wanaiba, wananunua. Ukienda kwa Diamond ni hivyo, ukienda kwa Piso Mzuba Boy na walimwambia hivyo hivyo, ukiingia kwa Uvira kwa kina Shilian watakwambia hivyo hivyo, sababu kuna Hii hapa yenye ilichukua headlines ya kwake, nyimbo yake ya Shemeji, ambayo ilikuwa na viewers 23,000, afu ghafla ikashuka kwa kwenye 18. Unaona? Kwa hicho kitu ilionyesha kwamba inakuwaje mpaka kufikia hapa? Lakini baada ya siku mpaka kufikia leo tayari ameshazitambulisha tena zile viewers. Kwa hiyo hatuelewi, na watu ambao hawana uelewa wa mambo ya mitandao hawajui inakuwaje mpaka kuwa hivi. Ndio maana nafikia mtu anaanza kusema kwamba hizo hapo ni za kununua. Kwa hiyo watu wanasema ipo hiyo kitu.
Na kwa mtazamo wako sasa hivi unahisi ni wasanii gani Uvira ambao wanafanya poa na wana represent vyema muziki wa Uvira?
Hii hapa jamani, tusichukuliane vibaya. Inachukua ni kibinafsi mtazamo wangu mimi, na kusudi kuchukulia vibaya. Mimi kwa Uvira kuna wasanii wakina Ashilian wana present vizuri, Mr. Gave ana present vizuri, Besex Briana ana present vizuri, Professor Mairo ana present vizuri, tukiangalia Serajizo ana present vizuri, King Knife ana present vizuri. Hao hapo ni wasanii wakubwa ambao wana present vizuri kwanza kwa upande wangu mimi. Yeah.
Ya poa sana sana na msikiliza bwana Matty Amissi. Hii ni Fizi Empire TV na mimi nataka DMS Shoboy Killer aka mtoto wa Mama Eloge. Na labda tuseme bwana Matty Amissi, kipindi nimeona post yako ya jana, umefika Baraka na umesema umetaja baadhi ya muziki miwili ambayo umesikia sana Baraka. Kuna muziki wa Nova Kimende na Subtitle na kuna muziki wa Bisex Biana ambao wamefanya na ya Bia Bongo, na kuna muziki wa pili ambao umesema shika shika, sio shika shika, ni taratibu ambao Briana amefanya pamoja na Bisex Biana.
Ya Bongo ndo.
Je, tofauti na hizo kuna na Barnaba ya na tofauti na hizo hakuna za nyingine muziki ambayo umesikiliza nini na nini za watu wa Uvira ambao umesikia tofauti na hizo miwili?
Brian amefanya na Barna. Nimesema sijasema kwamba ni muziki ambao nimesikia sana. Ni muziki ambazo wakati napita nimesikia imepigwa kwenye edition. Ndio nikasema ni hizo mbili kwa siku ya jana, lakini kumbuka nilifika saa 10. Kwa hiyo mpaka kufika saa 1 usiku kwenda kulala ni miziki miwili ya Uvira ambayo nimesikia wakati napita wanaipiga. Ni hizo hapo mbili. Labda kwa leo nako bado utasikia zingine sijui, lakini hizo hapo ambazo nilisikia jana.
Ya mimi naona unavalia t-shirt inaandikwa Timberland. Kifupi, alafu mimi nakuzoea sana kwenye masuala ya Versace. Hii imekuwaje?
Hii nimevaa tu kama kuvaa, ni nguo ambayo nimenunua kitambo sana. Nilikuwa napenda tu, nilikuwa na shida ya kuchukua t-shirt ya white. Kwa hiyo sasa katika kutafuta t-shirt ya white nikaikosa ambayo haina nembo. Unaona, kwa hiyo nilipoona nikasema basi haisumbui, acha nichukue, lakini haina maana kwamba nafagilia Timberland, hapana. Japokuwa Timberland nao pia naipenda kwenye viatu, lakini sio kwamba ni nembo yangu. Yangu mimi ni Versace.
Na labda tubie siri kidogo, kitu gani ambacho unaona sana kwenye Versace? Nadhani kuna unga wako Uvira ambao unafanya Yuguru maziwa vile vile ni Versace, tukiata logo naona ndani ni Versace. Nimeshaona picha nyumbani kwako vile vile.
Na kitu kingine ambacho nimesahau, hata kitanda ambacho nakilalia mimi ni Versace. Kusema kwamba kitu ambacho mimi nimekipenda, sina sema kwamba naifahamu sana kwa nini wamepanga Versace, kwa nini ile logo ipo, sijui ya mtu ana nywele nini na nini, sijui kitu chochote, lakini nimeipenda tu the way walivyopangilia ile design ya Versace, nimeipenda tu kwa kweli, na ndio maana hata kwenye jina utakuta wameandika Matty Amissi Versace.
Ya labda useme sasa hivi Mati, ugumu gani ambao sana unapata sana kwenye kazi yako ya upaparazi?
Mimi kwangu siwezi kuita ugumu, labda ni challenge tu. Unajua napigwa vita sana. Napigwa vita sana. Unaweza kuta kwamba sasa hivi nimepost msanii ngoma yake nafanya hivi na hivi kwa kumsifia, yule msanii anakuwa rafiki. Lakini baadaye akifanya kibaya nikipost anakuwa adui. Kwa hiyo mimi naweza nikapata maadui wawili kwa siku na nikapata marafiki wawili kwa siku. Kwa hiyo hicho kitu inakuwa ni challenge ambayo kwenye kazi, sababu kila mtu anachukia sana anaposikia negative points ya vitu vyake, lakini kitia positive anakuwa best. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho ni challenge ambayo mimi naipata.
Ya, kwa mfano mimi nimeona kipindi na post issue ya Shiliana ya views kupungua. Nimeona kwenye status yake ameandika kitu ambacho kama vile amekulenga, anasema kwa nini, alafu na wewe umekuja ukaripost tena kwenye Facebook yako kitu unasema kama pastor nini ya Shiliana nini nini.
Unajua, sio ashiriani tu. Mimi nilichokiposti pale niliandika kama hichi hapa kimetokea, viewers zimepungua na hatuelewi ni nini. Sikuconfirm kitu chochote pale kusema kwamba wameiba au ni za uongo, sikuconfirm mimi. Lakini inbox nilikuja kupata message hata ya manager wake Mail Media ananiandikia, oh ni sijui nini tunashushiana brand sijui nini. Nikamwambia bwana jamani, niambie kipi nilichoandika cha makosa? Sababu mimi nilichoandika ni kitu ambacho kilitokea. Unaona? Oh tujifunze sijui nini, akanitumia link. Nani alinitumia link? Kuna mtu alinitumia link.
Ya kusema kwamba niangalie ili nijue kwa nini waabone wanapungukaga na kwa nini wanaongezekaga. Sasa mimi vyote ambavyo walinitumia, mimi nimesema kwamba sijaandika kitu chochote kibaya, nimeposti matukio. Ina maana kwamba viewers ziliteremka, na ndio nimepost kwamba viewers ziliteremka na sasa hivi milioni mapana tu. Mimi sikuongeza kitu kingine.
Ya labda turudi nyuma kidogo, ukaribu wako na Samba uko vipi?
Yule pale mwanangu sana. Mwanangu sana. Tumekuwa kwanza tumezaliwa mtaa mmoja. Tumekuwa mtaa mmoja. Tumeshare jina Samba Hamisi, mimi Matty Amissi. Ukiacha hiyo, mimi na yule jamaa tarehe moja ya kuzaliwa.
Ni moja.
Unaona? Na ikiwezekana kwenye miaka pale na tunaweza kuwa na miaka moja, yani ule siku ambayo mimi nimezaliwa ndio siku na yeye amezaliwa. Afu na sielewi miaka, lakini labda anaweza kuwa mkubwa wake kidogo, lakini dogo anapenda tu kujipandisha. Lakini ni best wangu sana, ni mtu ambaye namsupport sana. Ukiangalia hata Samba and Sapna, mimi nimemvesha. Yani ni best wangu, namsupport kwa kila kitu ambacho anakifanya. Sema tu ile mikwaruzano inakuaga, lakini sasa hivi tuko peace kabisa.
Ya, kuna kipindi nimeona, sijui kama ni wewe, lakini sasa itakuwa ni wewe umemtoa kwenye group lako. Kama ni yeye, kama ni wewe.
Yeye ndo alinitoa kwenye group lake.
Ndio amekutoa kwenye group. Na hii imetokea vipi?
Mimi na mimi sikujua, sababu niliona tu ghafla nimetoka. Nakumbuka kwanza ni wewe ndio ulinitumia hiyo.
Yaani mimi ndo
Vipi, mbona wamekutoa kwenye group? Sasa mimi sikujua, nikamfuata nikamwandikia, bwana vipi mbona umetoka kwenye group? Akaniambia sijui. Sijui, lakini kwa angalau jinsi ya kukurudisha. Nikamwambia, nikamfuata Sap namba dada yake pia, akaniambia nimeshamuuliza lakini bado hajanipa jibu. Lakini nikahisi kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo alisikia ndio akamfanya akanitoa kwenye group. Lakini baada ya siku ndio kukaja kukazuka ile kitu ya kusema kwamba mimi niliposti nani fiasco ya Mairo huku, kwamba nimefanya hivyo kwa sababu ya kutaka tu Mairo akose tuzo. Unaona? Kwa nikuta kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa ndani mwake, yani alielewa kama anazidiwa, kama kwanza nichomee kwenye group lake. Sababu ndo hasira mwisho wake alifikia pale. Sababu hana kingine cha kunifanya tofauti na kumtoa kwenye group. Ni hivyo tu, lakini sasa hivi tuko sawa.
Ya, poa sana bwana. Lakini hivi ameshakurudisha bado?
Kwenye ile group bado hajanirudisha, lakini ananijuza kila kitu ambacho anakifanya sasa hivi. Na sasa hivi yuko Tanzania, amefanya filamu ambayo itaenda Netflix. Ni deal ambayo ameipata na amepata milioni dola 3,000 kama kifuta jasho kwenye ile filamu. Pia kuna filamu ambayo amefanya na Duma Tanzania, ndo wako location siku hizi. Yani kizuri, anaendelea vizuri na atakuja kufanya lunch hapa nyumbani Uvira.
Ya, poa sana. Hii ndio itakuwa safari yako mwisho Baraka, ama utarudi alafu tunategemea ingine safari?
Hapana, haiwezi kuwa ya mwisho, haiwezi kuwa ya mwisho. Baraka nitakuwa nakuja sababu kuna wanafamilia huko. Mtu yote ambaye anapenda sanaa na anahusika na sanaa ni mwanafamilia kama wewe na wengine. Na isitoshe pia hapa na mkubwa wangu ambaye anaishi hapa. Kwa hiyo Baraka anaweza kuwa anakuja muda wala muda.
Ya, labda tu useme kuna cha mwisho, wasanii wengi wa Baraka wanalaumu sana watangazaji wa Uvira, wanasema amsapoti kazi za kipindi, watu wa Baraka wanasapoti kazi za Uvira.
Ndiyo, kulaumu ni lazima kwa binadamu, lakini tuwe tunachukuliana madhaifu. Tuwe tunachukuliana madhaifu. Ili sisi tupate habari za Baraka inabidi kupitia mitandao ndio tupate, sababu kwenye radio hatuwezi kupata. Unaelewa? Kwa hiyo Baraka wangejikaza tu, tuna collaborate. Watangazaji wa Uvira na Baraka wana collaborate. Na wasanii pia wajitume kupitia watangazaji. Unaweza kuwa kuna kitu kipya, mjuze bana, niko na kitu kipya. Na kama na subscribe aki subscribe kwenye YouTube channel yako, moja kwa moja atapata ile notification kwamba umeweka kitu kipya, anaweza akakiplay na akakisikiliza. Unaona? Kwa hiyo ni ile kitu ambacho inatakiwa tu tuna mahusiano mazuri. Ile tu. Nadhani ile tukikuwa vile Uvira watasema habari za Baraka, Baraka watasema habari za Uvira.
Poa sana bwana Matty, nashukuru na kwa muda wako. Labda neno la mwisho wa kipindi chetu.
Nasema kazeni buti, kazeni buti, maana hii kazi ni ngumu kiasi sababu upate faida kwa hapo hapo. Lakini kazeni buti, nina imani kwamba huko mbeleni mtakuwa kuna matunda mazuri. Na nishukuru kwa mapokezi ya Baraka kwako wewe Eloge pamoja na wengine, Baraka Flava kwa ujumla, sababu nimeona kwamba mmenipokea vizuri na hata sasa asubuhi nimeshakunywa chai pale la Piroge nini. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nashukuru na tuendelee kusapotiana.
Poa sana, na acha niseme asante sana kwa mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Mimi nataka DMS Shobozo Bad Boy Killer ikiwa mtoto wa Mama Eloge, na ambaye anashikilia kamera anaitwa Dani the Magical.